Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, mmeamka namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba mmeamka mkiwa salama, usiku wenu ulikuwa ni wa baraka na pia mnazidi na kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Ingawaji usiku unaweza kuwa na mengi, unaweza kuwa uliweza na kukosa amani kabisa, ukaweza na kukosa na hata usingizi kwa sababu ya yale ambayo yani unahisi kwamba yameweza na kuwa ni kama yako na uzito fulani, mpaka unafika mahali unaona kwamba ni kama unashindwa. Unafika mahali unajiuliza maswali, mbona haya yanipate? Mbona haya yatokee kwangu? Mbona haya yatokee katika familia yangu? Mungu, nimelia sana. Mungu, nimepitia haya sana. Lakini kumbuka kwamba neno la Mwenyezi Mungu tuambia kwamba usiku unaweza kuwa na mengi, usiku unaweza kuwa na uzito wake, lakini asubuhi furaha ikabisha mlango wako. Asubuhi ya leo ni maombi yangu kwamba furaha ikabishe mlango wako, furaha ikabishe maisha yako, ikabishe moyo wako, yaani furaha ikanguze tu chochote kile ambacho kinaitanishwa nawe asubuhi ya leo. Ningekuulizia tu kawezi na kuamini nami kwamba hayo utaweza na kuyaona asubuhi ya leo na hata siku ya leo. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa, tuendelee na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ili tukaweza na kupokea mengi kutokana na neno ambalo tunaenda kuletewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate Machakos Sub-Headquarter, nikikwambia kwamba karibu sana ili tukaweze na kupokea hayo mengi ambayo Mungu ameweza na kumwandalia na kumwandaa nayo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu.
Naomba nikusalimie mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Naomba ili nipate kukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa pamoja na neno la Bwana ambalo litatuongoza. Tutalipata katika kitabu cha Hesabu, mlango ni wa 14, mstari ni wa 24. Hesabu mlango ni wa 14, mstari ni wa 24. Na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake, kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake utaimiliki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo liko mbele yetu hili Baba, tukabarikiwe nalo Baba. Twaomba ili Roho wako Mtakatifu akatuongoze na zaidi ya yote akawe mwalimu kwetu, kwa maana wewe ni Mungu unaye na uwezo wa kutenda vyema. Nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mtazamaji wangu, naomba asubuhi hii ya leo ili nipate kukukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka na neno la Bwana ambalo litatuongoza kama vile nimesoma kitabu hiki cha Hesabu mlango huo wa 14 na mstari wa 24. Nataka tujifundishe kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu. Wakati ambapo tunaendelea na kuishi katika ulimwengu huu ambao tuko, ni vizuri kama watu wa Mungu, hata kama sauti ni mingi ambazo zinaendelea na kuongea, na zinaendelea na kusikika katika ulimwengu huu. Ni vizuri kama watu ambao ni watu wa Mungu, ni vizuri kusikia na kuitii sauti ya Bwana ambaye ametuumba, ambaye ametuita katika huduma hii. Ni vizuri kusikia na kutii hiyo sauti ya Mungu. Na hapo katika neno la Bwana naomba niongee mambo matano na nimalizie, na Mungu atatubariki kwa pamoja. Jambo la kwanza ni kukua tofauti na watu wale unaokaa na wao kama Caleb. Ni vizuri mtazamaji wangu, kwa maana ninajua ya kwamba kila mtu ako na marafiki wake, lakini ni vizuri ujue ya kwamba kama mtumishi wake Mungu Caleb alivyokuwa na alivyokuwa anakaa na watu, lakini yeye mwenyewe akawa na utofauti mwingi hata akiwa katikati ya wengine. Na hivyo ndivyo naomba mtazamaji wangu tujifundishe wakati tunapotii sauti ya Bwana, ama tunapokaa hata tukiwa na watu wengine, hata wawe wa aina gani, ni vizuri kujua ya kwamba baada ya siku tii sauti ya Bwana, kwa maana utakapotii sauti ya Mungu, hakika na kuhakikishia ya kwamba huyo Mungu atatembea nawe, huyo Mungu atazidi kusimama nawe. Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba ni vizuri kutii sauti ya Bwana, na kutii sauti ya Bwana ni lazima ukuwe tofauti. Unapokaa na watu wengine, lazima wewe mwenyewe ukuwe tofauti na wale wengine. Wale wengine hata kama vikao ambavyo unakaa ni vikao ambavyo havistahili, ni vizuri ujue ya kwamba Mungu ameweka alama juu yako, na ni vizuri ujue ya kwamba uheshimu huyo Mungu ambaye alikuumba, kwa maana ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukuondoa. Na ndivyo mtumishi wa Mungu Caleb alijua ya kwamba hata kama akiwa na watu ambao ni wabaya, roho yake Biblia inatuambia ya kwamba ilikuwa tofauti. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao Mungu ametupa uhai, ni vizuri kujua ya kwamba tunapoishi na watu wengine, ujue ya kwamba wewe Mungu ambaye amekupa kibali uko tofauti na wao. Na kama utatengana na watu hawa ambao ni wabaya, kundi ambalo ni la shetani, huyo Mungu atazidi kutembea na wewe na ataendelea na kukubariki kila wakati. Jambo lile lingine ni kukuwa na roho ya kunyenyekea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, kukuwa na roho ya kunyenyekea ndani yako ni jambo ambalo ni la muhimu, kwa maana nyakati zingine tunaona watu wengine hawana roho ya kunyenyekea, na kama vile Caleb alikuwa na roho ya unyenyekevu, na ndivyo alisikia sauti ya Bwana, na alipotembea na huyo Mungu baraka zikawa juu yake. Kwa hivyo ninaomba mtazamaji wangu, tujifundishe kuwa na unyenyekevu ndani yetu, rohoni mwetu, kuwa na unyenyekevu, kunyenyekea wachungaji, kunyenyekea wazazi, kunyenyekea hata ambao wamekuajiri, kunyenyekea watu ambao wanastahili, kwa maana tunapoendelea na kuwa na roho ya unyenyekevu, neema ya Mungu itashuka kwetu, neema ya Mungu itatembea nasi. Kwa hivyo ni vizuri unapoketi pale, unaponitazama mtazamaji wangu, ni vizuri ujue ya kwamba roho ya unyenyekevu ikitembea na mtu anaenda na baraka za Bwana. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba kutembea na unyenyekevu na roho ambayo iko na unyenyekevu, Mungu atazidi kutubariki. Jambo lile lingine, kumfuata Mungu na moyo wako wote, kumfuata Mungu na moyo wako wote. Na jambo lile lingine, kupata baraka baada ya kukubali sauti ya Bwana. Kupata baraka unaposikia na kuipata hiyo sauti ya Bwana, unapata baraka mingi. Jambo la mwisho ni baraka kuenda kwa watoto wako ukitii sauti ya Bwana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tunapoendelea na kutii sauti ya Bwana, baraka zinakuja hadi kwa watoto wetu, zitaenda mpaka kwa kazi zetu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, tunapoendelea na kuishi, ishi maisha ya unyenyekevu, ishi na roho ya unyenyekevu, baraka zitakuwa kwako na watoto wako na uzao wako wote. Bwana atubariki na bariki neno lake.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Baba, fuatilia neno lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mungu utafuta watu waaminifu wanaomfuata kwa moyo wote. Wanaomfuata kwa moyo wote. Na pia uaminifu wako leo unaweza kufungua milango ya baraka ya kesho. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani uaminifu wako wa leo, Mwenyezi Mungu anachunguza mioyo yetu sana. Wa uaminifu ambao unakuanga nao kwake unaweza ukafungua hata milango ya baraka ya sasa na hata ya kesho. Hapa tumeweza na kuona, yani Caleb alikuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Na uaminifu pia ulipwa. Uaminifu kwa Mwenyezi Mungu ulipwa. Caleb hapa aliweza uaminifu wake, maana aliweza na kumfuata Mwenyezi Mungu kabisa bila kuyumba yumba, akawa na msimamo imara. Mwenyezi Mungu akachunguza akaona kwamba Caleb ni mwaminifu kwangu, aliweza na kumlipa, alimlipa kwa njia ngani? Kwa sababu Mungu aliweza na kuahidi kumuingiza katika nchi ya ahadi. Caleb kwa sababu ya uaminifu wake akalipwa na Mwenyezi Mungu. Baraka huenea hadi kizazi kijacho. Yaani sio yeye tu aliweza na kubarikiwa, bali na uzao wake pia. Hizo baraka ambazo unazitafuta kwa sababu ya kuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu zinaweza zikaenea mpaka kizazi cha tatu hata cha nne kwako. Yale mazuri hata wewe mwenyewe unayowafanyia wengine yanaweza mazao yayo mema yakaweza na kutumiwa na kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Wakawa nakula wema wako ambao uliweza na kutendea wengine ukiwa hapa katika uso wa dunia. Huo wema ulioutenda, huo uaminifu ambao umekuwa nao mbele za Mwenyezi Mungu, ukawa unabariki vizazi vya kwako. Je, wewe ni mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu? Kuna kile ambacho ni chema kinaweza na kutumiwa, ama uzao wa mema ambayo uliweza na kuyatenda, uzao wa uaminifu wako mbele za Mwenyezi Mungu unaweza kutumika na kizazi cha kwako hata ukiwa haumo tena katika uso wa dunia. Jiulize nami nijiulize, na tubadilishe mienendo yetu. Uaminifu wetu ukatunenee mema mbele za Mwenyezi Mungu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu akusaidie popote pale utaweza na kuingia, chochote kile utaweza na kushika na mkono wako kikawe ni cha baraka. Shalom.